Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina ninaitwa Apostle Musa. Niko Kitunda Machimbo. Jina la kanisa linaitwa Jesus Power Ministry. Kwa hiyo tuko mahali pale tunamtumikia Mungu mahali pale, lakini nilikuwa na masomo yangu ambayo tayari nilianza part 1, lakini sasa nina part 2, lakini hii ni part 3. Part 3 na kichwa cha somo kilikuwa kinasema nguvu ya dhambi inayozuia kuzaa vilivyo vyema. Nguvu ya dhambi inayozuia kuzaa vilivyo vyema. Ukiendelea na somo langu part 1, part 2 utaelewa ni kile ambacho kilitokea pale bustani ya Eden, na hata mwanadamu akafikiriwa na ile nguvu ya dhambi ikakaa ndani yake, na sasa imezuia sasa kuzaa vilivyo vyema. Kila tunapotaka kufanya mambo ama tunapozaa watoto tunazaa watoto walioharibika. Kwa hiyo sitaki kwenda sana huko, lakini nataka nisimame kwenye hii part 3 kwamba kila kitu kinachoenda kuzaliwa, iwe ni mwanadamu, iwe ni uchumi, iwe ni kitu gani, kinatokana hasa nikizungumzia uchumi nazungumzia kwenye nikizungumzia uchumi nazungumzia hasa kwenye ile nguvu iliyoko ndani yetu ndio inayoweza kuzalisha uchumi, lakini nazungumzia sana uzao ambao unafuatiliwa sana, hasa hawa watu ambao wanazaliwa kwa kizazi hichi, ambaye tukiangalia kwenye mitandao watoto wetu wameharibika, tukiangalia kwenye mitandao kila kitu kimechafuka, watu wanavaa uchi, watu wameharibika. Wakati fulani tunasema kwani wazazi hawapo kuonya? Kwani wazazi hawapo kuangalia wazazi wao? Tunauliza wakati fulani, huyu mtoto hana baba, hana mama? Hapana, baba yupo, mama yupo, lakini mama mwenyewe pia naye amefeli, ameshindwa. Kwa nini anashindwa? Kwa sababu ndani yake pia kuna nguvu ya dhambi. Sasa ile nguvu ya dhambi, shetani hawezi kumtoa shetani mwenzie. Kama wewe una pepo alafu unasema unaenda kumtolea mwenzako pepo, sio rahisi. Kwa hiyo ni muhimu kujua hayo. Kwa nini tumesema hayo? Hebu tusome maandiko kidogo katika kitabu cha Zaburi 50:16 nasema, bali mtu asiye haki. Angalia, huyu mtu hana haki, mtu asiyo haki. Mungu amwambia, sio mimi. Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Una nini wewe kutangaza sheria yangu? Maanake sheria huwa inasimama katika kuelimisha. Sasa kama ukikaa na watoto wako nyumbani kwako ukaanza kuwaelimisha kwa habari ya kuacha mabaya, nataka nikwambie wakati fulani kama nguvu ya dhambi iko ndani yako, iko kwa baba, iko kwa mama, na nguvu ya dhambi hiyo tena imeingia kwa watoto, na nyinyi wote bado hamjamfuata huyu Yesu aliyokufa pale msalabani kikamilifu. Sizungumzii kumfuata kwa njia ya madhehebu, kwa njia ya dini, nazungumzia ile mtu kuamua kabisa kutubu na kugeuka na kumfuata. Maanake katika kutubu kuna taratibu, kuna ubatizo wa maji mengi. Unapotubu unapata ubatizo wa maji mengi. Kutubu kuna taratibu, unajazwa Roho Mtakatifu, pia unakuwa mshirika wa kukaa na kufundishika na tayari unaingiziwa nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Kwa hiyo ile nguvu ya dhambi inatoka nje, inaharibika, inaondoka. Basi nguvu ya Mungu inapoingia sasa, ni rahisi kama baba ambaye amejaa nguvu za Mungu na tayari anamtumikia Mungu, ni rahisi sana hata anapopiga magoti yeye na mke wake kuwaombea watoto wake, ni rahisi sana kugeuza mioyo ya hawa watoto. Lakini kama bado sheria ya Mungu haiko ndani yenu na mnaitangaza tu kwa midomo, mnaitangaza tu kwa njia ya dini, wala hakuna kabisa uhalisia kutoka kwenu kabisa kwamba mmeamua kumfuata huyu Yesu, sio rahisi kugeuza mioyo ya watoto na hata ndugu zenu wengine sio rahisi kugeuza. Kwa hiyo ile nguvu ya Mungu itakapokuwa imeingia ndani yenu, ni rahisi sana kugeuza matakwa mabaya ya shetani katika familia zenu. Ni rahisi sana kugeuza kila mipango ya adui iliyo mibaya katika familia yenu, kwa sababu ile nguvu ya dhambi ikiondoka, inaingia nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu ikiingia, maanake tayari unakuwa na mamlaka. Ile mamlaka ambayo Yesu alisema, tazama tumepewa mamlaka na Mungu ya kukanyaga nge na nyoka. Sasa ile mamlaka ikiingia, wale nyoka walioko ndani ya watoto wenu, yale maovu yaliyoko ndani ya watoto wenu, ni rahisi sana kuyaondoa, na tayari watoto wakawa ni watoto wazuri wazuri wazuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba bali mtu asiye haki, angalia, mtu asiye haki, yani maana yake mtu asiyeokoka, mtu ambaye hajamfuata Yesu, mtu ambaye hajamkaribia Yesu.
Mungu amwambia una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako. Yaani unaongea sana kwa habari ya Yesu, na kila mtu anajiona kwamba ana Yesu, kila mtu anaona kwamba yeye katika kanisa lake au katika dhehebu lake ana Yesu, lakini anasema wewe sasa, anakwambia na unalitangaza agano la Mungu, lakini sivyo ulivyo, sivyo ulivyokuwa, ni tofauti kabisa. Hujaokoka, hujamfuata Yesu kikamilifu. Lakini Biblia inasema 17, maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Anasema maneno ya Mungu umeyatupa nyuma yako, yaani hayako kwenye miongoni mwa maisha yako, hauyafanyii kazi hayo maneno ya Mungu, umeyatupa. Kwa hiyo hii nguvu ikiwepo ndani ya mtu, sio rahisi kugeuza mambo mabaya yaliyoko ndani ya familia. Naongea na familia hapa, naongea na baba, naongea na mama, naongea na watu ambao pengine ni wanandoa na mmezaa watoto, na sasa hivi dunia sisi umri wetu unavyokwenda, yamkini pengine tumeshinda haya mabaya sana, lakini watoto wetu wanaingia kwenye wakati mgumu. Sio kwamba eti labda pengine kwa sababu wanayaona ndio wanavutiwa kwa sababu sumaku inanasa chuma, sumaku haiwezi kunasa mti. Kama kuna sumaku ndani ya mtoto wako, akiona sumaku, akiona chuma mahali fulani kinavutika, maanake kama mabaya yako ndani ya mtoto wako na nguvu ya dhambi iko ndani ya mtoto wako au ndani ya watoto wako, yoyote atakayekuwa anayaona nje kule yatampendeza tu, kwa sababu yale yaliyoko nje ambayo ni mabaya yatakuja ndani ya mtoto wako, kwa sababu ndani ya mtoto wako kuna uchafu, au ndani ya watoto wako kuna uchafu, na ndani hata we mwenyewe baba pengine kuna uchafu. Kwa hiyo yale yaliyo mabaya yote yanavutwa na mabaya yaliyoko ndani yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujali. Lakini Yesu wa ajabu sana katika kitabu cha Yohana 20 mpaka 28 anasema palikuwa na Wayahudi kadha wa kadha, miongoni mwao watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, basi sisi tunataka kumwona Yesu. Wakaomba wanataka wamwone Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Na Yesu akawajibu akasema, sasa akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye anipendaye, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Kwa nini anasema chembe hii ya ngano isipokufa, maana yake ianguke kwanza kwenye ardhi, isipokufa hali itabaki vile vile. Haleluya. Isipokufa hali, maana yake chembe anazungumzia kwa habari ya yeye mwabaki vile vile. Haleluya. Isipokufa hali, maanake chembe anazungumzia kwa habari ya yeye mwenyewe, alikuwa anajizungumzia yeye kwamba mimi nisipokufa, maanake dunia haiwezi kupata mapinduzi, haiwezi kupata mageuzi, watu hawawezi kuokolewa tena. Lakini mimi nikifa, basi nikifufuka, basi kutapatikana wokovu kwa watu hawa ambao waliumbwa na Mungu. Lakini haitoshi, akaanza kutujia sisi sasa. Anasema sisi tukipenda nafsi zetu, tukipenda, maanake zile mbegu za uovu ambazo tulikuwa tunazo kupitia kwa Adamu na Hawa, ule ushetani ulioko ndani yetu sasa tukizipenda nafsi yetu, tusiangamize nafsi yetu ili tumfuate Yesu Kristo, basi hii hali ya mbegu ya uovu na ubaya utabaki ndani yetu, na kama uko ndani yetu hauna nguvu yoyote ya kuweza kushawishi kitu chochote wala kugeuza mioyo ya watu wengine au kugeuza mioyo ya watoto wako. Sio rahisi sana, sio rahisi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujali kwamba mbegu za mabaya, mbegu za uovu haziwezi kufa ila kwa jina la Yesu Kristo ama kwa njia ya Yesu Kristo ndiyo mbegu ya uovu inaweza Ikaondoka kabisa na ukawa salama na watoto wako wakamgeukia Mungu. Wewe unanitazama wakati huu, mwana wa Mungu, haya ni ya msingi sana kwenye maisha yako. Ukitaka uweze kufanikisha katika uzao wako au familia yako yote, ni muhimu sana kumfata Yesu Kristo ili aweze kukuokolea familia yako pamoja na wewe. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, 10:9, anasema ya kwamba kwa sababu hiyo ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Angalia sasa kwamba ukimkiri, namba moja kabisa ni lazima uamini. Ukishaamini, namba mbili lazima ukiri. Mungu anataka tufikirie toba, wana wa Mungu. Sio anataka, Mungu hataki kusikia sijui mimi na dini gani, sijui mimi na dhehebu gani, sijui mimi ni mtu wa wapi, sijui mimi ni nini. Kuna namna fulani unamuuliza wewe, vipi, mbona kanisani? Mtu anakwambia mimi sijui mimi Mroma, mwingine anakwambia mimi sijui. Hakuna kitu kama hicho mbinguni. Hakuna kitu kama hicho mbinguni. Wala hautaingia kwa njia ya jina la kanisa lako. Hautaingia kwa njia sijui majengo makubwa mliojenga. Hautaingia kwa staili hiyo. Ni wewe peke yako. Mungu anataka kuja kuishi na wewe. Mungu anataka kukaa karibu na wewe. Mungu anataka akae ndani yako ili aishi ndani yako, akufanye kuwa wewe ni kiumbe kipya, ili kusudi uweze kumtumikia Mungu. Huwezi kumtumikia Mungu kwa namna hiyo hata mara moja, hauwezi kufikia ile neema. Kwa hiyo ni muhimu sana kumkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama wewe unanisikia wakati huu, basi ninakuongoza sala ya toba tena uweze kumkiri huyu Yesu na kumfata Yesu, ili kusudi yale yote ambayo unataka kuzaa yaliyo mazuri familia yako. Wengine bado mko mabinti ndio mnaenda kuolewa, wengine bado mko vijana ndio mnaenda kuoa, lakini msipotubu na kurejea, hii nguvu ya dhambi ya ulimwengu itabaki ndani ya maisha yenu, na ikibaki ndani ya maisha yenu hakuna chochote kitakachoendelea salama. Mtaoana vizuri, hata wanandoa vizuri, lakini kila mmoja atawaza uzinzi na mwingine atawaza uzinzi, na watoto wengine watazaliwa wa uzinzi humo, ambaye baba yake hajulikani ametoka wapi, na pengine hata baba naye akazaa nje. Mwisho wa siku ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Lakini sababu kubwa ni kwa sababu unaweza kuwa mnasikitika tu, mnasikitika, lakini mnakosa njia muhimu ya kufanya. Njia muhimu ya kufanya ni kumfata Yesu Kristo. Na wengine hapa mmezaliwa katika uovu kabisa, mmezaliwa katika hali ya ajabu. Dada na dada na kaka wamelala pamoja. Mko mnanitazama. Kuna wengine dada zenu mlilala na kaka zenu mkazaa watoto. Kuna wengine wamama walilala na watoto wao wa kiume wakazaa watoto. Kuna wengine mashangazi walilala na mabinamu wakazaa watoto. Yaani ni mambo ya vururu vururu, hovyo hovyo. Unaweza kukuta mtu ana watoto 10, kumbe sio wa kwake wote. Sio wa kwake wote. Kwa sababu ya nguvu ya dhambi inayotenda kazi. Sio wa kwake wote. Ana watoto 10, lakini kumbe mtoto mwingine pengine ni wa baba mwingine, walikutana kule kwenye pombe wakati wanalewa kule wanafanya uovu, akajazwa mimba, anakuja kumwambia mume wake kwamba nina mimba yako, amezaliwa humo ndani. Sasa wakati fulani litoto lenyewe kwa sababu sio la kwako linakuwa sugu, halieleweki, unakemea mpaka unachoka. Kwa nini? Kwa sababu mbegu iliyoko pale kwanza ni mbegu ya dhambi, mbegu ya uovu. Na Biblia inasema, Mungu anasema kwamba anapatiliza wana wa uovu kuanzia kizazi cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu mpaka cha nne. Anafuatiliza wana wa uovu. Sasa unakuta hata uzalishaji wenyewe wa watoto mnezaa hawa ni hatari, kwa sababu unakuta baba ana nyumba Kimara, ana watoto sita huko Kimara, na huko ana watoto sita. Pengine alikuwa na uwezo wa kifedha, kumbe nyumba Kimara ana watoto na ana familia kabisa na haijulikani kabisa. Sasa hii ni dhambi ndio inayofanya kazi hiyo. Unakuta mama na watoto sita, wawili sio wa kwake, sio wa yule baba waliofunga naye ndoa pale kwenye madhabahu ya Mungu. Wale wengine wote wanne ni wa kwake, lakini hao wengine sio wa kwake. Lakini yule mama amemuunganishia mzigo, amemwambia hao wa kwake. Wengine mmetongozana tu siku ya kwanza mnataka kuoana, wala hata mjakutana kimwili. Siku ya kukutana kimwili unaambia bwana tayari na mimba, kumbe mtoto bwana huyu msichana alitoka na mimba huko. Hamkupima, hamkujua chochote. Tayari mtoto anakuja kuzaliwa. Mtoto wa kwanza unasema nimepata mtoto wa kwanza wa kwangu, kumbe sio mtoto wako, ni mtoto wa mtu mwingine. Sasa hii ni dhambi ambayo inafanya kazi katika mioyo ya watu, na hiyo ni mbegu ambayo iko mbegu iko katika ambayo ilianzia pale katika bustani ya Eden. Kwa hiyo ni muhimu kujua haya. Msipoyatambua haya, wana wa Mungu, hakika nataka nikwambie, kwenye familia moja sio watu wote wametokana na baba.
Kwenye familia moja sio watu wote wanatokana na baba, na baba naye wana watoto kule nje wengi. Kwa hiyo wakati fulani ni maisha yamekuwa hovyo hovyo, ndoa haziko salama, watoto hawako salama, watoto wanavaa uchi, yani mbele ya baba. Baba hana nguvu ya kukemea, kwa sababu baba atakemea nini? Nguvu ya dhambi iliyoko ndani yake haina uwezo wa kutoa nguvu ya dhambi iliyoko ndani ya watoto wao. Sio rahisi, mpaka ingie nguvu ya Mungu kwanza, ikapingane na nguvu ya dhambi iliyoko ndani ya watoto wao, alafu iishinde. Ikisha ishinda, wale watoto wanakuwa bora, watakuwa bora, familia zitakuwa bora. Lakini familia hazitaweza kuwa bora kwa sababu tumelikataa, tumeikataa hii njia, tumemkataa huyu Yesu. Kwenda kanisani kwa madhehebu, kwenda kanisani au kwenda kwa dini sio kumkubali Yesu, au kumzungumzia tu kwenye vijiwe sio kumkubali Yesu. Ni maamuzi kujikana, kujikana. Biblia inasema kwamba mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba, alafu kisha anifuate. Yesu anataka ujikane, uikane nafsi yako. Yaani kuikana nafsi yako maana kuna mambo yanayokupendeza, kuna mambo yanayokufurahisha ambayo sio mazuri mbele za Mungu. Unajua dhambi ni tamu, dhambi ni tamu. Kuna dhambi ni tamu kabisa. Hata ukiwa ofisini ukiambiwa leo tunakula ganji la milioni 5, hakika unasikia moyo wako unafarijika, unaona kama ni furaha sasa leo naondoka na milioni 5 hapa kwa sababu ya ile ganji. Nataka nikwambie hii ni dhambi ambayo inatenda kazi ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo dhambi ni tamu. Ukisikia tu sijui mwanamke fulani amekuchekea, unasikia kwamba yes, huyu nitamchukua. Ni roho ya uzinzi, ni dhambi ambayo iko ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo dhambi ni tamu, mwana wa Mungu. Ili kusudi uweze kuondoka huko, ni lazima ujikane. Maana yake ukijikana, ukiruhusu nguvu ya Mungu, ukamruhusu Yesu akaingia ndani ya maisha yako, akaingia ndani, akachukua nafasi, haya mambo hautayaona. Utazaa watoto walio wa kwako na utakaa na familia yako vizuri, utakaa kuizingira familia yako mpaka utaacha uzao ulio salama. Mungu anafuatilia kizazi hadi kizazi. Ukiweka agano lako, maanake ni agano jipya la damu ya Yesu. Ukiweka agano lako vizuri na Kristo, basi ukakaa vizuri, hata wakati utakapoondoka katika ulimwengu huu hautaacha makahaba, utaacha watoto wenye kumjua Mungu, watoto wenye kumtumikia Mungu. Lakini wengine leo hii mnaenda kufa, lakini mnaacha makahaba, mnaacha wazinzi, mnaacha wauaji, mnaacha watu wa hovyo kabisa katika ulimwengu huu ambaye hawatakuja kuwa na maana hata kwenye hili taifa. Watazidi kutawaliwa tu. Mtu mwenye dhambi siku zote huwa anatawaliwa, hawezi kuwa na nguvu ya utawala hata mara moja. Kwa hiyo ni muhimu sana kumkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi na nyumba yangu tunamtumikia Mungu, tumekubali kumfuata Yesu Kristo, na nguvu ya maonyo juu ya watoto wangu ni kubwa, na watoto wangu hawawezi kunishinda kwa sababu ile nguvu iliyoko ndani yangu ni kubwa mno, hata shetani hawezi kuweza kuataki familia yangu na hata akanishinda, kwa sababu kila siku namtafuta Mungu. Na wewe pia jitahidi kugeuka na kumfuata Yesu Kristo. Kama nilivyokuambia kwamba niko Kitunda, naitwa Apostle Musa. Namba zangu za simu 0683192127. Karibu sana na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua katika jina la Yesu. Shalom, shalom, shalom.